Yes, ladies and gentlemen, today we are back again in KG Chipande FC on exclusive with my nigga here from 254. Bro, nakuaje?
Yeah, bro.
Niambie ndugu yangu.
Niko fresh kabisa.
Kenya unatoka wapi, brother?
Mimi natoka Nandi County.
Nandi County.
Yeah.
Waambie jina lako, hebu natumia jina gani?
Kwa majina ya mimi naitwa Josephat Mutai.
Aha.
Kwa FB sana sana mimi hujulikana kama JK Mutai.
Josephat Mutai, acha tutumie hiyo Josephat Mutai.
Yeah.
Muda gani sasa Qatar, brother?
Mimi sasa hivi ninaelekea mwaka wa 8.
Wow.
Yeah, lakini mara ya kwanza nilikuja nikamaliza miaka 5, nikarejea nyumbani miaka 2, ndio nimerejea tena sasa.
Aha.
Hii nishamaliza 2 na chapa hii sasa ya 8 sasa.
Na oh, so ulipiga mbili mwanzo ukaenda nyumbani.
No, nilimaliza 5 mwanzo.
Tano mwanzo. Bila kwenda nyumbani zote.
No, kila mwaka nilikuwa naenda nyumbani.
Aha.
Kila nikimaliza mwaka naenda nyumbani mwezi narudi, mwezi narudi.
Ah. Wengine hawataki kuulizwa lakini nayo lazima nikuulize, bro.
Yeah.
Qatar kuna mama ama ni nyumbani pekee?
Ah, ni nyumbani baba.
Ni nyumbani pekee.
Huko nyumbani.
Na anakuvumiliaje kwa hiyo muda wote ukiangalia?
Ah, changamoto zipo, lakini kwa mara mwingi mimi huwa naona ninaangalia ni vizuri sana communication. Hiyo ndio tumeweka ni kitu lazima day in day out, asubuhi anytime ila anapata time ni communication.
Communication, yeah, sure. Bro, unaona kwa nini wewe unachukua 8 years? Unajua watu wakija hapa sana sana wanasema mi naenda Qatar nikafanya kazi for 2 years nirudi nyumbani niende nikaanze maisha nyumbani.
Hiyo ni ukweli kabisa.
But
Mimi nikija hapa hivi, lengo langu nilikuwa nasema miaka 2 nitamaliza vitu vyangu, nimerejea mtaani. Lakini challenge ilifika ile unaangalia ile salary ambayo ulikuwa una expect ndio iko chini, na ile project kuanzisha ni kubwa zaidi, so inabidi unasukuma miaka nyingi ndio angalau upate kumaliza project.
sure. True. Your chance. Na so watakuniambia mtu akiweka target ya 2 years na akicomplete project hakuna sababu ya yeye kuendelea kufanya kazi hapa.
Yeah. Bado ukishamaliza project lazima at least unasema wacha nifanye jambo lingine pia, kwa sababu huenda umesema nijenge nyumba, hautakuwa na income kwa nyumba yenye umejenga, so lazima utang'ang'ana uone utafanya biashara gani yenye inakupatia income kila siku.
Naam. Sure. Na kwa hizi 8 years ambao umefanya kazi hapo, umefanya kazi kwa kampuni moja ni ya pili, si ndio?
No, hii ni kampuni yangu ya pili. Kwa miaka ile 5 ya kwanza nilikuwa kwa kampuni moja.
Okay, weza nipa the reason ambao uliamua kuchange company?
The reason ya kuchange company ni ile kampuni nilikuwa nao mara ya kwanza ilifika mahali ika collapse.
Aha.
Reason kwa ku collapse ni our MD hakutulipa kwa muda.
Aha.
So watu wakaanza strike kila mara, anakaa miezi 3 hakuna mshahara.
Sure.
So hiyo ikafanya sasa kampuni ika collapse.
Company ika collapse. Ah. No, na ni challenges gani zinasababisha mtu achange kampuni moja mpaka ingine?
Okay, challenges ya watu kuchange companies ni ile maybe kampuni hailete mshahara kwa wakati.
True, that's first.
Unajua ikifika tarehe 1 mtu ana expect sasa in between hapo ndio unatakikana kupata mshahara.
Pesa ingie.
Lakini bado unapata kampuni nyingi inasukuma mpaka tarehe 15, 20 vile.
Na urahisi wa kuchange kazi hapa Qatar ukoje?
Hivi sasa naweza sema kuna kampuni ambayo inakuruhusu wanakupatia NOC na kuna kampuni zingine haipeani NOC kabisa.
So hata kama mtu amekwamilia kwa hiyo kazi ni ngumu ama kazi pesa ni kidogo.
Hawapeani kabisa. Kuna watu wengi wamejaribu hivyo na wanarudisha nyumbani, kwa sababu hiyo kampuni ya kwanza ndio walikuregesha, walikutoa nyumbani na wako na right ya kukurudisha mpaka nyumbani.
Oh. Bro, nikuulize, since uanze kazi hapa for all those 8 years, ushaisaidia mtu kuja hapa wewe? Either mtu wa nyumbani ama rafiki yako?
Kusema ukweli, nimeleta watu wengi.
Na
Mara ya kwanza kwa ile kampuni niliyokuwa nayo nilileta zaidi ya watu 10 na tuseme 15 hivi, nikaweka kwa makampuni tofauti tofauti.
oh.
Hii kampuni ya pili niko hivi sasa hii nishaleta watu, niko na maybe karibu 15 bado.
Do they appreciate kweli kwako?
Some they do appreciate but not all.
Oh. But not all of them.
Kuna wengine hata wakishakuja hivi hata ile uhusiano mko nao inaisha, na kuna wengine wanakuja kila mara wanakujulia hali, bro, unaendeleaje hapo hivi, naona hapa tukutane weekend at least tukunywe chai hapo.
Oh.
Yeah.
Na mpaka wewe uwaitishe kitu kidogo ndo wasaidie ama ni wewe mwenyewe tu unapata chances unawaita?
Ni mara mwingi ni ile relationship ambayo niko na management, maana mimi ninapenda ninaka The management ikuwe ni watu wangu wa karibu sana. So wakati ninapoongea naambia niko na ndugu, niko na watu ambao wanajaribu kuja huku lakini hatujapata opportunity. Naomba tu mnipatie nafasi hata wao wakuja wafanye na sisi kazi hapa.
Na vipi bro, urahisi wa kuleta mke wako hapa muishi naye ukiendelea na kazi?
Nimekuwa ninajaribu niangalie kuleta mke wangu hapa hivi, lakini kazi ambao iko wanaweza kuja kufanya sijawahi pata, kwa sababu mimi nilipokuja hapa hivi nilipata opportunity yakumsomesha mke wangu, yeye akaenda campus.
That's great. Kizazi sana.
Sasa hivi yeye ni mwalimu.
Oh.
So ukijaribu kuangalia alisomea English literature. So at times ukikuja kuweka hapa English literature pale nyumbani na hapa ikawa ni tofauti.
Ah, mashallah.
So ninajaribu kuangalia hapo haitaendana, wacha ng'ang'ane pale hivyo, mimi nikipata nafasi huwa ninaenda nyumbani.
Haiendani. So acha ikae hivyo hivyo. Samahani, lakini acha nikuulize challenges ambazo wanaume ama wanawake tunapitia sana sana, special ukiwa mbali na mke wako nyumbani. Kama sasa wewe umeoa, mke wako yuko Kenya, wewe mwenyewe uko hapa.
Hiyo okay, kuna wakati kama kampuni haijatulipa kwa wakati, inatakikana kwa vile mke wangu yuko town, so hiyo kulipa nyumba inakuwa ni challenge ambayo unafaa unaanza kuwaza nitaweza lipa nyumba aje.
Yeah.
Ya pili ni ile sasa uko na mtoto, kuna wakati unaitisha unataka kuongea na mtoto, mtoto anasema siongee na dadie, nataka akuja hapa hivi. Ukiangalia maili yenye uko na mtoto ni ngumu, hawezi. So siku mbili tatu anakataa, alafu unaanza unapatia namna, unamwambia okay, daddy nataka tufanye hivi, ama mami nataka tufanye hivi, mpaka ana accept ya kwamba daddy yako ananipenda kweli.
Yeah, sure. Anakubali. Na kwa akili yako hakuja ring ya akitio cha kwamba labda Kenya iko free, mke wangu anachezwa na wanaume wengine, haija kuekelea kwa hiyo.
Sijakuwa na hiyo wazo kwa sababu ile kitu yenye nilipatia mke wangu na ananiamini, tulipeana hiyo ahadi tuaminiane.
So uliomba ruhusa kwa mke wako kabla kuja, kama mliketi mkaongea, ama yeye ndo alikuruhusu?
Tulipatana kama niko huku ya, wakati nikienda ndio tukakuwa tuna kwa hiyo mazungumzo, na baadaye akaona umuhimu ya mimi kukua hapa hivi.
Ah, great. Kizazi sana.
So hii kurudia juzi ndio yeye in fact ilikuwa ni idea yake, ukienda pale hivi tutaweza kusonga hapa hivi kuliko tukiwa nyumbani.
Hapa na hapa hapa.
Ile mshahara niko nao ni kidogo sana.
Bro, hebu ambia yule mtu mwenye yuko hapa kazini lakini amini mke wake ambaye yuko nyumbani. Unamwambia nini?
Uaminifu wako ndio itafanya yeye akuamini, kwa sababu ukisema hauamini mke wako, hata yeye pia hatakuamini, mtakuwa mnachezeana.
Yeah, sure. True.
So wewe ujiamini wewe mwenyewe kibinafsi, ndio uamini yule mwingine.
Kizazi sana.
Yeah.
Na sisi na hao sasa kutuamini sisi pia inakuwaje? Kwa sababu wengine wanasema vitendo vichafu pia vinafanyika huko.
No, unajua mi huwa ninaangalia time yangu kwa sababu ile kufika kazini na kurudi huwa inanipea headache sana, nianze kuwaza hata kutoka toka nje kazi.
Exactly. Kazi nyumbani, kazi nyumbani.
So mimi nikiwaza ile wakati niko nao kidogo, ni kupiga simu niulize tunaweza fanya hiji hapa na pale, kwa sababu ninahitaji idea kutoka kwake na yeye pia anataka idea, so sisi wote tu wawili tunajipatia idea.
Sure. True. Advise yule msichana ambaye yuko Kenya ambaye mume wake yuko hapa lakini yampeleka mbio saa yote.
Mimi advice kwa mwenye ako kule nyumbani nikwambia, maisha sio vile watu wanachukulia ni rahisi hapa hivi, especially kwa mimi naweza nikwambia bro, wale wenye tunafanya kwa construction huwa tunakuwa na hard time.
Sure.
Hatuna mtu unafanya kazi hata kama mke wako saa zingine unaweza mwambia leo hapana, hatuguzi, kwa sababu ile uchovu ambao umepitia. So hiyo ndio ni kitu ambayo tunaangalia ipo.
Na umetaja unafanya kazi construction na hii tunasema weather hapa ni mbaya sana so far.
Okay,
Inakuwaje hiyo nayo?
ni kuvumilia kwa sababu mtu umeweka, ulikujia nini hapa hivi?
Kazi.
Ya, ni pesa. Mi si huwa naambia hata bosses wangu, nawaambia ukweli, si kukujia kazi.
Nataka pesa.
Kazi nilikuwa nayo kule nyumbani, mimi nilikujia pesa.
Sure.
So nitafanya kila namna nione nipate hiyo pesa.
Upate hiyo pesa. Na health yako bro.
Health iko kwa sababu ikifika huu msimu wa joto jingi, sasa ndio hiyo ndio wakati tunakuwa na less hours ya kufanya mchana, tunaanza kufanya usiku.
Sama sana.
Yeah.
Na kuna pesa zaidi hapo juu ambayo mmepewa kwa sababu ya hardship labda.
Hamna hardship, ni vigumu sana upate kuna hardship ambayo inapeanwa hapa.
Wow. So ikifikia time sasa haujamaliza malengo yako, lakini mke wako amkwambia bana, lazima ukuje kwa sababu nakutamani, ama we have to come and suffer together here.
Lakini malengo yako hujamaliza.
Ni
Anataka kukukatishia sasa.
mara mingi huwa tunaweka idea zetu kwa pamoja. Je, tunaweza tukatimiza ndoto yetu kivipi?
No.
Nikija nyumbani tunaweza maliza, na tukiona hatuwezi maliza bado tuweke uvumilivu. Hiyo ndio ni kitu wewe na tunaweka mstari wa mbele, uvumilivu.
Sure. Ah, true.
Yeah.
So kwa ufupi tuseme people have to survive, yani in any way that
Ni lazima. Yeah.
Sasa nikuulize bro, ya mtu inafanya inaozesha watu wengine pia.
Ni kweli.
Na unajua what's going on here.
Naelewa.
Sasa unaambiaje kuna yule mwanamume ama yule mtu aliyeko kazini hapa but hafanyi ile kitu ambayo imempeleka pale kazini, anafanya ujinga ujinga, mara amefutwa kazi, anaharibia wenzake.
Okay. Hiyo ndio ni kitu mimi kwa mara mingi huwa nina advice wale ambao tumepata opportunity kukuja mahali hapa. Tukija hapa hivi kila watu wengi tuko foreigners.
Sure.
So, na ukiwa a foreigner ni lazima ufanye ile kitu ambaye hata we mwenyewe ingekuridhisha mtu akufanyie.
True. True.
Kwa sababu wewe ninafanya kazi ambayo ninafanya ni kama ni yangu mimi mwenyewe. Nikitaka niweke mtu fulani priority, nione ya kwamba wewe tunaweza tukafanya kivipi ili tukaweze kusonga mbele. Bro, singeweza kuleta mtu au hao watu wenye ambao nimeweza kupata opportunity kuwaleta kama singewatakia maisha mazuri.
Yeah. True facts, sure.
So wewe ukipata hiyo opportunity ya kuleta mtu, umwonyeshe huyu mtu ya kwamba kukuleta kwangu hapa hivi si eti kwa sababu niliona hauko pabaya.
Exactly, sir.
Kuna maisha mazuri tukitia bidii. So bidii yetu ndio inafanya tunapata opportunity.
Exactly.
So ukishapata opportunity, tumia vizuri.
Bro, hebu ambie ukweli mara ya mwisho tukiachana. Tunajua kuna wasichana ambao kwa sababu ya maisha magumu ama tabia ngumu kwa ndani ya nyumba, kufanya kazi ndani ya nyumba, wanakimbia ndani ya nyumba, tunaita kemboi.
Yeah.
But still bado kuna wanaume ambao tunaita kemboi pia wana kemboi. Ukweli ama uongo?
Wapo.
Na kwa mwanamke inakuwaje? Kwa mwanaume inakuwaje? Maana anafanya kazi nje still.
Mwaka uliopita nilipokuwa nimetembelea pale ofisi ya ambassador, niliweza kupata ya kwamba kulikuwa na wale ambao wanawake ama wasichana wetu ambao wametoroka nyumba walikuwa zaidi ya 5,000, na wale ambao wanaume ambao wametoka nje ni karibu 600.
Naam. Oh. Oh.
So ukiangalia hiyo challenge watu wapo, ni hardship ambao wanapitia pale na hardship ambao ipo, lakini ukiweka uvumilivu wako useme ya kwamba niko kwa huu mji kwa muda mfupi, na hiyo muda mfupi ni lazima nijiwekee akiba.
True.
Ukijiwekea akiba hautakuwa na hiyo kusema au hautakuwa na hiyo wazo ya kusema ninatoroka.
True.
Kama ungekuwa na maisha mazuri kule nyumbani, hakungekuwa na haja ukuja hapa, lakini kwa sababu tushapata opportunity ya kukuja mahali hapa, tuonyeshe heshima.
Ukuja hapa. True.
Unajua kuja hapa hivi ni lazima tukue na, unajua nimesema ambassador, si lazima tukue na representative kama ambassador huko nje, na wewe mwenyewe unaweza kuwa ambassador.
Kwa ambassador mwenyewe peke yake.
Be your ambassador of your own. Hiyo ndio ni kitu huwa ninapenda kutumia sana.
The last question to all those people who they spend money to the ladies now.
Wow. Priority yangu haikuwa ni kwa sababu ya wanawake, ilikuwa ni kwa sababu ya yangu na familia yangu.
Sure.
So iwapo mimi nitataka kusaidia, ni nikutafutie kazi, wewe ujitafutie.
True.
Hiyo ndio ni kitu naweza nikasema.
Exactly.
Heri nikupatie kazi ndio upate pesa zako ya haki kuliko nikupatie handout yenye haitakupeleka mahali.
Exactly. Haitakusaidia mahali, it's true.
Lakini ukipata kazi, hapo ndio itakupatia kitu ya kila siku na haitakusaidia wewe mwenyewe, itasaidia na jamii.
Itakupatia fact, yeah.
Yeah, so bros, kama mko pale hivi, hebu tusaidie familia zetu, tuache mpango ya kando.
Yeah. Kabisa. So guys, make sure you subscribe, like and share our video. See you.
Thank you, man.